Faida ya saba, karahiyatu tazkiya wal madhi wat takabbur ala al khalq. Faida ya saba, mwanafunzi achukie tazkia. Tazkia sawa, kujitakasa, wal madhi na kusifika, watakabbur na kuwa na kiburi, ala al khalqi, kwa viumbe. Wa hadhihi yubtala biha ba'dhu an-nas, na hili jambo wametahiniwa, wamejaribiwa wengi katika baadhi ya watu. Fayuzaki nafsahu, anajisifu, yuzaki, anajisifia nafsi yake. Wayara anna ma qalahu huwa sawab, na anaona kwamba alichokisema yeye ndiyo sahihi. Wa anna ghairahu idha khalafahu, na mwingine akimpinga, fahuwa mukhtiun, huyo ndio amekosea. Wama ashbaha dhalika, na mfano hivyo. Kadhalika pia vile vile hubbul madhi, kupenda sifa. Kupenda nini? Tajiduhu yasalu amma yuqalu anhu, unamkuta mwanafunzi anauliza amma yuqalu lahu, yale ambayo watu wanamsema hivi, watu wananizungumziaje, wanasemaje, wanasemaje kuhusiana na mimi eh? Sitafahamana vizuri. Wakati mwingine mtu anapewa kalima, njoo upige kalima hapa, anapiga kalima baada ya alasiri au ni hutuba hapo, akitoka, hebu niambie, hebu nipe tathmini, unasemaje ile hutuba ilikuweje, watu wanasemaje? Fa idha wajada annahum madahuhu, akikuta kwamba watu wamemsifu, intafakha wazada intifahuhu hatta ya'jaza jilduhu an tahammuli badanihi. Akikuta kwamba watu wamemsifu, intafakha, ananenepa, anatanuka, wazada intifahuhu, na kunazidi kule kututumka kwake, hatta ya'jaza jilduhu an tahammuli badanihi, mpaka ngozi yake inashindwa kubeba mwili, ngozi inahemewa kwa sifa. Nafahamana vizuri? Na sifa si nzuri. Imekuja hadithi ya Mtume SAW sallam anasema, idha raaitumul maddahina fahthu ala ruusihim turaba, mkiwaona wale maddahin, sighatu mubalagha, wale wenye kupenda kusifia sifia sana, wamwagieni mchanga vichwani. Wapenda nini? Kusifu. Na wallahi kuna watu wametahiniwa na Allah kupenda sifa. Kuna watu ajira zao ni kusifia. Anapanga safari kwa mtu fulani, wallahi wewe bwana, hata wallahi wewe ni mkarimu, unasema vizuri mtaani, wewe ni tajiri kuliko wote, wallahi. Anaingiza mfukoni, bwana kanunue fungu la samaki bwana. Huyo anakula na mkewe, anapotezea siku ya kwanza, siku ya pili akija anamsifia, yaani nakwambia wewe, yani kiatu ulichokivaa hapa mtaa mzima hakuna. Hamna, hakuna. Na kichwa wallahi, munasaba, simtaji mtu, miaka ya nyuma namsikia mtu mmoja, Allah muongoze, miaka ya nyuma, hata sijatoka toka sasa, anamtaja mtu ambaye sasa hivi Allah amemjalia uchumi kidogo. Umu natolea katika mlango wa mfano tu kuonesha kwamba mwenye kusifiwa wakati mwingine anakuwa ni jahili pia, na anasifiwa pia ndani amekaa anaongea na watu. Haya yanapatikana sana kwa watu ambao hawajasoma, hawajatembea na ni wajinga. Anasema bwana fulani amejenga hiyo nyumba Dar es Salaam, geti lake Dar es Salaam nzima hakuna. Wallahi ana namsikia wewe unaisema hivi akili sasa shakata. Wewe umeshatembea Dar es Salaam nzima umemaliza mpaka useme kwamba Dar es Salaam nzima hakuna? Lakini ni ghuluu katika kusifia. Tunafahamiana vizuri. Jamani, sifa zinaharibu. Sifa inamharibu mtu kwenye ikhlas, na sifa inampelekea mtu mpaka kuuawa pia. Unapambana na mtu kichapo kimeukolea, au usikubali, utakufa.
Tunafahamiana vizuri? Tunaelewana? Kwa sifa inaharibu ikhlas. Sifa inakupelekea katika maharibiko. Na wewe pia, ndio maana katika manhaji yetu sisi, nakuja hata kwa upande wa mashekhe, katika vitu ambavyo huwa vinawaharibu pia baadhi ya mashekhe, Allah tuhifadhi sote, ni wapambe. Shekhe, usiwe na wapambe, wewe na wanafunzi. Wapambe ni nuksi, wanasema Waswahili. Unakaa tu wamesemaje kule? Ah, shekhe, kuna mtu mmoja amekugusa jana. Ah, basi subiri. Ngoja la simu nitamwekea kitu, unaweka muhadhara hapa. Unatiririka. Vipi huko? Hebu letee za mtaani, vipi huko? Ah, fulani acha 1 2 3, unaweka nyundo, unaweka. Ishara. Akikuletea mtu ambia, ah, mimi sitaki, njoo usome. Soma alifu umemaliza kwa heri, sitaki. Tunafahamiana vizuri eh? Tunaelewana? Na ukitaka kumsifia mtu, msifie basi pembeni. Kaida inasema hivi, maneno ya hikma, yule anayekusifia mbele yako akiwa tofauti na mbele yako hakusifu huyo. Tunafahamia vizuri? Anakuonesha tu sura ya kukupamba na nini, lakini akiwa huko anakung'onga. Ana? Sawa mashehe. Kwa hiyo katika mambo anatakiwa kujitahadhari mwanafunzi nini? Eh? Jamani, tunaelewana? Mimi naongea mengi hapa sababu ninajua kuna baadhi ya wanafunzi, sawa? Tunaelewana vizuri? Unaweza ukampa nafasi ya kuzungumza, akatumia sehemu ya kuzungumza maskini, akaona ni sehemu ya kujitangaza na kujiproud, akaandaa maalumati makubwa, lakini lengo anajua mwenyewe kwamba lengo tu asifi kwamba fulani ametema vitu, umemsikia? Sawa? Na wakati mwingine inawezekana akikosa nafasi hiyo, sawa, yakaja majungu pia. Yakaja nini? Majungu. Mfano una kituo tayari, anakuja unamcheki, anaomba pale atoe muhadhara na nini, anambia ushamjua dhamira yake, hamna muhadhara. Sawa? Ananibania. Ananijua mimi. Angeniachia kibula akaona pale, ningechafua dakika tu. Yaani nini? Yaani angeniachia pale, anajua tu waumini wake wangenijua mimi ni nani. Kwa ananiminyaminya tu. Yaani bada tu haniachii. Yapo hayo. Tunafahamiana vizuri. Si ukahubiri sokoni pia unaweza ukafanya muhadhara. Mashineni kwa wasagaji si wako watu wa kutosha. Weka kitu basi, tumesoma pale sokoni wapi, unatoa kitu tu, inna alhamdulillah, piga huko. Unataka nini hapa? Kwa kishamsoma wakati mwingine ana tabia hiyo, unamsaidia kisaikolojikali. Sinafahamiana vizuri. Na kuna wengine wana maradhi ya kwenda kuzungumza sehemu zenye public ya watu wengi, kwamba nikiongea na mimi nitatangazika, nitafanya nini? Nitaonekana. Ukiambia bana natakiwa leo ukatoe muhadhara kule Nyakitonto, si Nyabibuye, si Subankala kule, anaingia gazimu. Maana kule unahutubia, unatoa muhadhara afu waumini ni watatu. Hapo umekuja umechoka, sasa kupiga jembe kule. Sasa huko utafanya dawa, haufanyi dawa. Ukiwaletea si qala Ibn al-Jinni, si qala al-Auzai, wanakutazama tu. Sawa? Kwa dai lazima ujue kwamba wakati mwingine unaweza kuongea na watu wa chini, ukashuka paka daraja nini? Ya chini. Mimi manzila yangu mimi sio ya kusomesha watu kama hawa. Mimi ni level yangu kubwa. Mimi unanipa mwanafunzi wa raudha, unanipa mwanafunzi wa ibtidai, nitamsomesha nini? Na huwa ilmu. Hao unawataka hawapo. Sisi tunafahamiana vizuri. Almuhimu, wakiwepo hao wakubwa unawataka utawasomesha, kama hawapo somesha nao hapa. Sisi tunafahamiana eh? Haya, tunaendelea. Kadhalika takaburu, vile vile ajiepushe na kibri ala alkhalqi, kwa viumbe. Baadhi an-nas wal iyadhu billah, baadhi ya watu tutajilinda kwa Allah, idha atahu Allahu ilman takabbara, Allah anapompa ilmu anakuwa na kiburi. Anakuwa na nini? Anakuwa na nini? Kiburi, kibri. Sawa. Alghaniyu bilmali rubbama yatakabbaru, na tajiri mwenye pesa wakati mwingine anafanya nini? Nini? Kiburi, jeuri. Kalla innal insana la ya an ra'ahu Akiwa ni choka mbaya, akiwa ni choka, jamaa zote msikitini utamuona. Alfajiri hachelewi, dua zote, mikono mpaka makwapa yanauma kunyanyua juu. Allah akimfungulia tu anafanya nini? Wala in adhaqnahu rahmatan minna min ba'di dharra'i massathu la yaqulanna hadha li wama adhunnu as-sa'ata qa'ima wala in rudidtu ila rabbi inna li 'indahu alhusna. Mwanadamu wanasahau. Wala in adhaqnahu rahmatan minna min ba'di dharra, tunapomuonjesha rahma zetu baada ya kuwa alionja tabu, la yaqulanna hadha li, anasema nini? Hadha li wa ana mahququn bihi, kwangu bwana nina shida bwana nisaidie kadha, akatafute baba. Wewe mwanaume gani wewe? Fanya kazi bwana, kapambane. Sisi tunafahamiana vizuri. Anasahau kumbe mwingine huko alikuwa tayari anabeba mizigo ya watu, anafanya kazi ngumu, hala kamtoa huko anajisahau. Aya hii nimeitaja huwa inaambatanishwa na kisa cha watu watatu katika Banu Israili ambacho mnakifahamu. Sasa wakati mwingine mwanadamu yatakabbar anapoona Allah amempa utajiri. Walihadha, na kwa sababu hii, jaala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-aila al-mustakbir, Allah mtume amemfanya maskini jeuri, min alladhina la yukallimuhumullah, ni katika wale ambao Allah hatuwazungumzisha. Ailun mustakbir ni maskini jeuri. Na kuna watu wengine, mimi ni maskini jeuri bwana, anajisifu kwa sifa hiyo, mimi maskini jeuri. Sasa hebu sikiliza wewe maskini jeuri wewe, mtume amekusemaje? Allah anasema maskini jeuri Allah hatomzungumzisha. Yaani wakati mwingine watu watumia maneno kama ajipa mahofu pia hali yake, anajifariji mwenyewe, mimi nataka ni maskini lakini maskini jeuri bwana. Yaani maana yake nini? Simheshimu mwenye mali au kadha, si jeuri. Sasa wewe maskini jeuri, mtume anasema Allah hatokuzungumzisha. Wewe unakuwaje ni maskini afu unakuwa na jeuri? Sisi tunafahamiana vizuri. Al-ailu al-mustakbir, maskini jeuri, min alladhina la yukallimuhumullahu yawm al-qiyama, ni miongoni mwa wale ambao Allah hatawazungumzisha siku ya kiyama. Sawa? Hadithi hii ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallam anasema thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, watu wa aina tatu Allah hatawazungumzisha siku ya kiyama. Wala yuzakihim, wala hatowatakasa, wala yanzuru ilaihim, wala Allah hatowatazama, wala hum adhabun alim, na wana adhabu kali. Subhanallah, mambo mangapi hayo? Ha? La yukallimuhumullah, Allah hazungumzishi, wala hatowatakasa, wala hatowatazama, na wana adhabu kali. Anaanza kuwataja. Mtu wa kwanza, shaykhun zani, shaykhun mzee mzinifu, mzee mzinifu. Wako wazee wazinifu, wal iyadhu billah. Kwa nini Allah hatomtazama? Kwa nini Allah hatomzungumzisha? Kwa nini Allah hatomtakasa na ana adhabu kali? Akasema mzee mzinifu. Kwa nini mzee mzinifu? Yaani kuna matendo ambayo mtu akishakuwa na umri fulani kuyafanya ni kituko. Yaani mzee gharizatul jinsia, yale matamanio na hisia na kadha si sawa sawa na za kijana. Sisi tunafahamiana vizuri. Anza akajikalia mwezi, miezi mitatu, minne, sita. Sisi tunafahamiana vizuri. Huwa kwenye maisha unasikia wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Mawadda huwa yana expire date, alafu inabakia ni huruma. Anakuchopolea, anakupikia, anakufulia, anabakia hapo. Yale mengine pia upatikanaji wake inakuwa siki hivyo. Sasa pamoja na hivyo kunakuwa sheikh nzani, au unakuta mzee ana miaka 70 au labda mfano 55, 60, yupo kwenye vichochoroni na wanawake, unasema jamani, bwana vipi? Sheikhun.
Mzee mzinzi. Sawa. Wa malikun kadhab, wa malikun kadhab. Riwaya nyingine imekuja wa imamun kadhab, na mtawala mfalme muongo au kiongozi muongo. Kiongozi hataki kuwa muongo, sababu yeye ni mfano katika jamii. Kisha akasema wa ailun mustakbir, na maskini jeuri. Maskini jeuri. Watu hao aina tatu Allah hatuwazungumzisha wala hatuwatazama, na wana adhabu kali. Tuko pamoja? Kwa nini? Sheikh anasema kwa nini maskini jeuri? Li'annahu laysa indahu mali, hana mali, yujibu alkibriya, ambayo inaweza kumfanya awe na nini? Na kiburi. Tunafahamiana vizuri. Ndio maana nikasema hauna mali, kiburi ya nini? Yule mwenye mali akasema ana kiburi kwa sababu ya pesa zake, au sio? Na unasikia money talks, pesa inaongea na mfano wake. Wakawa na maneno mabaya kuhusu pesa ambayo yustakbahu dhikruhu, mengine hata hayafai kuya. Pesa inaongea bwana, pesa imehamisha mlima bwana, mwenye pesa ni mume wa mama yako bwana. Haya, yani watu wameikuza pesa katika hali ambayo la utasawar. Sisi tunafahamiana hivi. Hawa ni majuhala, huwezi ukaikuza pesa zaidi ya yule alitengeneza nini. Kati ya mwanadamu na pesa, kipi kilichomtengeneza mwenzake? Binadamu. Kwa haiwezekani pesa ikawa na thamani kuliko nini? Lakini katika jahala, ujinga wa mwanadamu, inafikia hatua yuko tayari kupoteza uhai wa mwanadamu mwenzake kwa kitu ambacho katengeneza binadamu mwenzake. Hadhi min aljahala wal hamala. Sasa Sheikh anasema vipi awe na kiburi wakati hana kitu cha kumpelekea hivyo? Lakini alalima, lakini mwanachuoni la yambaghi an yakuna kalghani, hatakiwi kuwa kama vile tajiri. Kullama zada ilman izada takabbura, kwamba kila ikizidi elimu ndio kiburi inafanya inazidi. Bal yambaghi alaks, bali anatakiwa awe ni kinyume chake. Kullama zada ilman izada tawadhu'an, kile inapozidi elimu basi unyenyekevu wake unaongezeka. Lianna min alulumi allati yaqra'uha, kwa sababu katika elimu anazozisoma akhlaqun nabii sallam, kuna tabia za mtume sallallahu alaihi wasallam, wa akhlaquhu kulluha, na tabia zake zote mtume, tawadhu'un lilhaqi, ni kunyenyekea haki, wa tawadhu'un lilkhalqi, na kuwanyenyekea nini viumbe.